Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru ndugu zangu wote wa Tanzania pamoja na serikali yetu. Nafikiri haikuwa rasmi kuwa hapa ili waandishi wengine wasilalamike juu ya kutokuwepo kwa taarifa hii, lakini ilikuwa ni ujio wangu juu ya President Engineer kuja kutoa shukrani zangu za dhati, lakini pia kumkabidhi mkanda ambao nimefanikiwa kuchukua tarehe 27 Januari pale Zanzibar, WBO Africa, ambayo kwangu mimi kama mpiganaji ina maana kubwa sana katika career yangu ya boxing, lakini na yeye kama mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kuelekea katika hili jambo, na haukuwa mchango wenye kutegemea hili ambalo limekuwepo hapa leo, lakini ilikuwa ni mapenzi yangu na ubinadamu na kuona amefanya kitu cha kiungwana ambacho sio kila mtu angeweza kufanya. Kwa hivyo nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati kwake, lakini pia kumuonyesha kwamba alichokifanya hakuwa amekipoteza, bali ni katika kutengeneza heshima na kulinda nguvu ya ushawishi wa maboksa kama sisi, lakini pia kuisimamia boxing ya Tanzania katika namna tofauti. Nashukuru sana waandishi wa habari, nafikiri hili litafika kwa watu sahihi, lakini pia nimezungumza na yeye mengi, moja wapo ikiwemo ni kwamba klabu ya Young Africa ina support pia vitu vya boxing. Kwa hivyo watu wasiichukulie personal sana kama Mwakinyo labda hivi, ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa na jitihada amefanya na anastahili kupongezwa na anahitaji msaada kusogezwa, milango iko wazi na anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni faraja kuwa nimefanikisha kufanya ambacho alisapoti na nimekuja kuonyesha kuwa kimefanikiwa kile ambacho alisapoti. Asante.
President mtoto wetu bwana yuko ndani humo.
Ah, mashallah. Hongera bwana, hongera.
Asante sana.
WBO, World Boxing Organization.
WBO Africa Boxing Organization.
Hii ni taasisi ya boxing inayoendesha boxing duniani. Nakupongeza bwana.
Asante sana.
Na huu mkanda ndio huu, sio?
Canada huu WBO Africa, lakini hii ndio ukoo wa WBO wote.
Africa Champion. Okay.
Kwa mimi niko kwenye Africa, lakini kuna Asia, kuna Europe, alafu kuna World Champion.
Kwa hiyo kwenye uzito huu hakuna mtu mwenye mkanda kama huu
Ninao mimi. Kwa hiyo kama yupo mtu atauhitaji na atakuwa amequalify, maana lazima apigane na mimi au uchukue kutoka kwangu.
na kupiga wanake.
Anipige kama atakuwa amejaliwa hivyo.
Sio kazi rahisi.
Ni majaliwa pia.
Sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi.
Kwa hiyo bwana tunakupongeza sana.
Asante sana.
Ndugu waandishi, mimi nafikiri hili jambo ni jambo la kumpongeza Mwakinyo, lakini la pili pia kuna utaifa hapo unakuja.
Okay.
Huu mkanda ni mkanda pekee.
Sauti. Shakabidhiana hivyo kaa kwa ajili ya sauti ya kitu vizuri.
Pika. Okay. Sawa. Tufungue.
Ufungue sio tukaona bwana
Yeah. Sijakaa bana ndani huko hakuna nani.
kuna mkanda.
Umepotea?
African Champion World Box Organization, na hiyo ndio huo ndio mkanda wetu wa Afrika.
Ndio mkanda wetu wa Afrika ambao uliwalaza Watanzania macho, lakini matokeo yake imekuwa ni faraja na fahari kwa sababu bado nabaki nyumbani.
Asante sana. Ndugu waandishi, nafikiri kwa ufupi kabisa na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa, lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza Hassan Mwakinyo, bondia wetu kutoka Tanzania ambaye leo out of nowhere nafikiri imekuwa kama surprise pia kwangu, lakini pia kwa idara ya habari kupitia kwa ALLY Kamwe ndo ameweza kuorganize kitu. Personally nilimsupport Mwakinyo, sidhani hata kama kuna mtu yeyote alikuwa anajua hichi kitu. Nilikifanya kwa mapenzi yangu na mapenzi ya boxing, lakini pia mapenzi ya taifa. Kilichokuwa kinapeperushwa pale, ukiachilia mbali jina la Mwakinyo, lakini taifa la Tanzania. Na boxing hii ilikuwa ni inaenda kutupa heshima kuwa na mkanda wa kwanza ambao leo tunakabidhiwa hapa, mkanda huu wa ubingwa wa Afrika.
Ulikuwa unaenda kutetewa. Kwa hiyo nilimsupport personally kwa mapenzi yangu bila ya kitu chochote, lakini bana muungwana ameona hapana, mafanikio haya tuliyopata lazima nirudi kuja na mimi kuonyesha appreciation. Mimi nakushukuru bwana, kushukuru sana, lakini kupongeze kwa kazi kubwa uliyofanya.
Asante sana.
Tulikaa macho wa Tanzania mpaka saa 8 kwa ajili ya kutazama hilo pambano, na tulikuombea kila mtu kwa nafasi yake, wako watu kwenye level za familia, marafiki, watu binafsi, taasisi zikasema tuweke maombi yetu kuhakikisha kwamba ubingwa huu tunaopata. Kwa hiyo nikupongeze sana, mfanya kazi kubwa, na support yetu sisi kama Young Africans iko siku zote. Young Africans ni taasisi ambayo imekuwa ikisaidia mambo mengi ya kijamii, ukiachilia mbali football ambayo tunaiendesha, lakini kuna mambo mengi ambayo tunayafanya nje ya football, na hii imekuwa pia ni falsafa yetu katika uongozi wangu. Tunaenda kwenye mambo ya kijamii, saidia watoto yatima, saidia charity, lakini pia tunakwenda kwenye level za serikali pia kusaidia kwenye baadhi ya program za kiserikali ambazo zinaleta mafanikio kwa Watanzania, lakini pia tunakwenda pia kwenye maeneo ya michezo. Hivi karibuni kama uliona pia tulisupport mchango kwa ajili ya national team zetu ambazo zinakwenda kwenye kushiriki mashindano ya kimataifa ikiwemo AFCON. Young Africans ilichangia shilingi milioni 10 katika harambee ambayo iliendeshwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale, na akiwa mchangiaji wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi tukachangia pale. Lakini msaada ambao pia tumeutoa kusupport boxing yako tumefanya pia kwenye timu za basketball kama unakumbuka, hivi karibuni timu ya Dar City ambayo ilikuwa inashiriki mashindano hapa Dar es Salaam, mashindano ya basketball tuliweza pia kusupport. Kwa hiyo milango iko wazi kwa mtu yeyote, kama ulivyosema, sisi sio wabaguzi wa kusema kwamba tunamwangalia fulani, sio binafsi, hapana.
Sio wa binafsi bwana. Sio wa Mwakinyo tu peke yake.
Hapana. Lakini Mwakinyo amefanya kitu kikubwa, lazima pia tukupongeze. Umefanya kitu kikubwa sana, na nitoe wito kwa watu wote tushirikiane katika kukuza boxing. Kuna mwangaza, kama Mtanzania mwenzetu ameweza kushinda Afrika, nafasi ipo pia ya sisi kwenda mbali zaidi na kushinda hata huo mkanda wa dunia.
Inshallah.
Mimi nikuhakikishie sisi tutakusupport kwenye hiyo nafasi ya tupate ile title ya juu ile ya World Champion ile.
Inshallah.
Sasa hivi tuko kwenye African Champion, eh? Tuko hapa.
Yeah.
Twende sasa ile neno litoke hapa.
It's okay. Yeah.
Ije World Champion. Na naamini unaweza.
Inshallah. Inshallah.
Yeah, naamini unaweza. Kwa mimi nawashukuru ndugu wanahabari, lakini kupongeze Hassan na nikutakie kila la heri katika mapambano yako yanayofuata.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa. Session hii tumeshamaliza. Kuna maswali
Maswali yapo.
yanahusiana na tukio hili, yanahusiana na tukio hili.
Eh, hilo hilo.
Karibu.
Naomba nianze mimi. Hapo nyuma kidogo tuliwahi kuona ukiwa na jezi ya timu nyingine katika mazoezi yako, nadhani ilikuwa ni Coco Beach.
Coco Beach mwaka gani?
Kwa maana mwaka labda mpaka nilirudi tena huko mitandaoni, lakini niliwahi kukuona.
Rudi basi ili uulize ambacho una uhakika nacho.
Ninaweka nacho mimi ninachokiuliza. Uliwahi kuvaa jezi ya timu nyingine? Nazungumzia Coco Beach.
Sijaelewa kwanza unataka kuongelea nini? Yaani sipaswi kufanya mazoezi nikiwa nimevaa jezi au
Ah, unapaswa kufanya mazoezi tu ndio jezi.
swali hilo silitaki bwana.
Swali lingine?
Sawa.
Karibu.
Sawa. Injinia, kwanza hongera na pongezi pia kwa Yanga kwa maana ya kwamba wewe ndio unabeba maono pia ya Young Africans, lakini mlikuwa mnashiriki kwenye matukio ya kimichezo mbalimbali kama ambavyo pia imeonekana mmemsupport Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake, na inaonekana bado pia njia ipo na nafasi ipo kwa wengine, lakini hata kwa yeye pia. Lakini kwa sasa kuna yanayozungumzwa na kuna wengi ambao wanatamani kuliona pambano la Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku likitokea hilo pambano. Lakini pia ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii Mwakinyo mbona kuna kitu amepost, amesema ndani ya wiki mbili kama pambano hilo la kati yake na Twaha Kiduku hajatokea mtu ama promoter wa kusimamia na wakasaini, basi atakwenda kusaini kwa ajili ya mapambano mengine. Ni wadau wa kwenye soka lakini pia ni michezo. Wewe kama rais wa Young Africans, Pengine kimekosekana kiasi ambacho pengine mkikaa nao Mwakinyo pamoja na Twaha wanachokitaka kuhakikisha kwamba pambano lao linakuwa
Hilo swali ngoja nikujibie, kwa sababu huyu bwana sio promoter wa ngumi na sidhani kama lina mstahili.
kama wadhamini.
Subiri, sio mdhamini kwenye ngumi.
Ndio kwenye mic hapo upate majibu vizuri ya vijana.
Sio mdhamini kwenye ngumi na sio promoter, na hana mpango wa kufanya boxing kuwa sehemu ya kazi yake, lakini ana support kwa sababu inaleta maana na tija kwenye taifa. Nilichokizungumza mimi leo ni kwamba kama wapo mapromota wanaweza kulifanya, mimi natakana mwezi wa 4 au wa 5 ni defend hii title yangu. Kwa hiyo siwezi kuwekewa bilioni 60 niache kudefend WBO nikapigane na Kiduku, lakini kama makubaliano yatafanyika mapema, maana yake yatanifanya niweze kuwaomba baada ya kutetea hii title, niwaambie kuna pambano nabidi nipigane, kwa sababu kimsingi kwenye future yangu hichi kitu ni bora kuliko kitu chochote. Ukilitaja jina langu unazungumzia bondia mwenye heshima kwenye taifa, lakini unazungumzia bondia wa WBO Africa.